Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku za nyuma tuliweza kuwajuza kwamba BET mwaka huu 2020 wameanza kutoa tuzo. Unaona eh? Na kutoka hapa Afrika kama ambavyo tunajua kwamba waga kuna vipengele vile ambavyo waga vinahusisha watu kutoka barani Afrika. Unaona? So kutoka hapa East Africa kidogo hatukupata mwakilishi, lakini kulikuwa na watu kutoka Congo ambapo alikuwepo Innoss'B, kulikuwa na watu kutoka Nigeria ambapo alikuwepo Burna Boy na wengine, kulikuwa na mdada kutoka South Africa ambaye ni Sho Madjozi, unaona. So kuna kipengele ambacho kinaitwa Best International Act, unaona, ambapo hapa kulikuwa na Burna Boy, kulikuwa na Innoss'B, kulikuwa na Sho Madjozi, kulikuwa na Aniho, kulikuwa na Davi, kulikuwa na huyo hapa anaitwa Esprino na Stormzy. Unaona, hawa ndo walikuwa kwenye hicho kipengele ambacho kinaitwa Best International Act. Unaona eh? Sasa watu ambao walikuwa wanatazamiwa sana ni huyu jamaa kutoka Congo ambaye ni Innoss'B, lakini vile vile kulikuwepo na Burna Boy. Unaona, hawa ndo watu ambao walikuwa wanaonekana kasi yao ni kubwa sana, Na walikuwa ni wasanii ambao wanaonekana wana ushawishi mkubwa wa kwamba inawezekana Burna Boy akachukua ile tuzo au Innoss'B akachukua ile tuzo.
Kweli.
Unaona, vile vile tuliweza kuona bwana Innoss'B alikuwa mnyenyekevu, akamwomba mpaka Diamond. Nakumbuka hiyo kitu eh? Ya, akamwomba mpaka Diamond, akamwambia bwana Diamond, hebu bwana ni save bwana kwa ili niweze kuleta tuzo nyumbani, kwa sababu Diamond alienda huko kwenye hii akaunti ya hawa BET akakomenti kwa huyu Innoss'B na kumwambia kwamba Innoss'B, tunataka hiyo tuzo ulete Ulete nyumbani, isiende sehemu yoyote, unaona.
Nyumbani.
So Innoss'B akamwambia kwamba hii tuzo ni kweli mimi nitaileta nyumbani, nitapambana nilete nyumbani, lakini nahitaji nini?
Support yako,
Support yako brother. Unaona, Diamond akasema okay, support tu Sio kesi.
Sio kesi.
Akaenda kwenye ukurasa wake wa Instagram akawaambia watu kwamba jamani, ingieni, akaweka tena pale na linki kabisa, ingieni kwenye hii linki ya BET mtakuta kule yupo Innoss'B, unaona. Jamani, tu like na kucomment, unaona, tu like na kucomment. Sasa mimi nikasema kwamba inawezekana kulike na kucomment ni kuonesha tu kwamba huyu msanii ana ushawishi, lakini kuna namna nyingine ya kumpigia kura. Wewe ukasema bwana, kulike na kucomment ndo namna ya kupiga kura.
Ya kupiga kura.
Unaona, mimi nikasema kulike na kucomment tu. Mbona sasa kama kulike na kucomment, kwa sababu pale awali likes za huyu nani Burna Boy zilikuwa ni nyingi sana. Lakini comment za Innoss'B zilikuwa ni nyingi, like ni chache, lakini baadaye Burna Boy akaja akazidiwa kabisa.
Akazidiwa.
Unaona, na hadi sasa hivi tunavyozungumza hivi Burna Boy yeye ana likes 31,939. Unaona, ana comment 3412. Lakini vile vile tukimwangalia hapa Innoss'B yeye ana likes 46,000. Amemzidi takriban 10,000 na.
Yeah, alafu
Unaona, ana likes 26,000.
Comments hizo.
Comment, ya, hizi comment 26,000. Amemzidi karibia 20,000 na kitu comment.
23,000.
23,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba comment ni 26,000 alafu yule ana 3,000. Alafu likes ana 46,000, lakini yule ana ngapi? Lakini yule ana 31,000 sijui. Kwa hiyo ukiangalia ni gap, magepo mengi sana ambayo yaliweza kutembea hapa hivi. Lakini sasa je, hii ndio ilikuwa njia sahihi ya kuwapigia kura?
Of course mimi naweza nikasema ilikuwa ndo njia ya kupiga kura kwa sababu nilipita kwenye page ya Burna Boy, naye pia alikuwa amesema, alikuwa amepost hivyo hivyo, anakaandika kwamba hivi mjaribu kulike, mashabiki zake anaambia kulike na comments ili waweze hii tuzo waweze kufanyaje kuipata, umeona?
Kwenda nyumbani.
Kwa ya ije nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anaomba wa ndugu zake wa Nigeria wafanye kitu kama kile.
Sawa.
Lakini sasa nikuja na Diamond pia na Harmonize, sio Diamond tu, hata Rayvanny pia alikuja akamposti Innoss'B na yeye akaandika vile vile, jamani tunahitaji tuzo ije kwa Innoss'B na nendeni mkalike kwenye, akatoa hiyo link ambayo alikuwa ametoa Diamond, nendeni mkalike na comment. Kwa maana yake ilikuwa ni ile njia, ilikuwa ile ndio njia sahihi ya kufanyaje, ya kupiga kura sasa, yani, Kulike na kwa mtu ataangalia kwamba yule mwenye like ni nyingi, mwenye comments, kwa sababu kama ingekuwa kuna njia nyingine akina Diamond wasingeweza kumfelisha jamaa hao.
Kulike na kucomment. Wangetoa njia sahihi ya kupiga kura.
Nendeni, ya, kwamba kupiga kura ni hivi, ingieni sehemu fulani, bonyezeni kafanye hiki na hiki na hiki na hiki, unaona. Lakini sasa walisema nendeni mkalike na kucomment, na kweli watu waenda kulike na wakacomment kweli. Sasa cha ajabu sasa Huyu jamaa alikuwa amezidiwa gap kubwa sana. Yaani huyu Burna Boy alikuwa amezidiwa gap kubwa sana, unajua kubwa mno. Alafu tunakuja mwisho wa siku saa ambayo ilikuwa tarehe 28, usiku wa tarehe 28 inakuja kutangazwa Burna Boy ndo ameshinda ile tuzo ya Best Act International, inaitwa hivyo, Best International Act.
Inaitwa Best National Act.
Kwa hiyo ndo akawa ameshinda. Sasa swali likaja, je, kwa nini sasa Diamond alisema kwamba wakalike na comments au alifanya kwa alimpoteza jamaa Innoss'B au ilikuwaje? Au wale washikaji walikuwa
Kama ni kumpoteza manake hata mbona nani Burna Boy naye alisema hivyo hivyo.
Sasa ndo nashindwa kuelewa sasa, au wale majaji walikuwa wanamtoa mshamwandaa msimu wa Vanessa. Vanessa alitoka nyumbani najua kwamba mimi nimeenda nimeshashinda tuzo, kwa sababu kama yani nilikuja nikasema labda ndio issue ambayo Vanessa alisema kwamba alitoka nyumbani anajua ameshashinda tuzo kwa sababu ya hizi issue kama hizi. Huenda hata huyu hapa Innoss'B alitoka hapa anajua sasa hii ngoma nishaichukua, kama ni issue ya like na comments, ni jamaa namfunika mbali sana. Kwa
Hivi hata Vanessa pia alikuwa anawalalamikia wao MTV eh?
Alamkia BT ni nao ndo hao wa BT ya kwamba na yeye alitoka nyumbani akijua kwamba amefanyeje, ameshinda tuzo, lakini alipofika kule akatemwa na ile alipokuwa anakaa mbele ile siti ya kwamba wale front line kwamba mimi ndo mshindi, akatolewa na wale watu akasema we hapa ufai, hapa anakaga washindi, weka kiti cha nyuma cha tatu kutoka mbele pale.
Eh.
Sasa akawa amekaa akavunjika moyo sana. Kumbe kuna watu wakawa wanakuwa wameshawaandaa watu wao, umeona? Sasa ndio hii issue nahisi hata mimi imetokea kwa Innoss'B, maanake tuzo ilikuwa ni ya kwake, lakini sasa figisu zimetokea sasa huko, hatujui sisi majaji, kwa sababu hizi ni kula za nani, huwa ni kula za mashabiki, alafu kuna yani huwa kuna kula za mashabiki, ila tena kule mbele kunakuwa na majaji.
Labda kuna namna nyingine labda.
Umeona? Majaji wenyewe wanakuja wale ambao wameandaa ile issue wanaanza kufanya sana wenyewe wanapiga kula. Umeona? Kwa kishapiga kula wenyewe kisha labda huyu hapa Burna Boy alipata kula nyingi za majaji. Ni sana uchaguzi wa Marekani ambavyo ulivyo. Ukipitishwa kama senator, wewe maana utagombea urais. Hata kama chumba nini ya chama chako wamenanili ila maseneta akakutema, wewe uwezi kanafanyaje? Uwezi yani chama kimekupitisha ugombee sawa, umekubali, ila bunge ile ni sisi tunasemaga bunge la maseneta wakishakaa wakaona huyu hapo huyu hamna bana huyo, afu kula zikapigwa wale maseneta wao wakakupiga chini, maana yake utaruhusiwa kugombea hata kama chama chako kimekufanyaje, kimekupa ridhaa ya kugombea, watakupiga chini.
Tumekukubali.
Na hisi na hao majaji ndo walikaa wakasema kwamba hivi huyu bana hamna bana, wakapiga kula
Au kwa vile Diamond alimuombea labda nani Innoss'B tu ndo angeposti basi inatosha.
hamna. Support lazima ziwepo bana.
Kwani Burna Boy umemwona amepewa support ya nani?
Hamna, yeye hajafanya kitu chochote, hajampost kwa hajaomba sehemu yote kwamba watu wananili, lakini hamna. Issue kama hizo waga zipo kwamba mpigeni mfano. Mbona tumeona mwaka jana Rayvanny kipindi anashinda ABT alipigiwa, mbona Diamond alimpigia pato sana akamwambia jamani nendeni kafanye kile kile kile, na mwisho wa siku Rayvanny akafanikisha kuchukua ile tuzo. Hamna hii issue, labda hatujui sisi kiukweli kiundani zaidi, ila mimi naamini dogo amemfanyia figisu. Yeah. Dogo amemfanyia figisu.
Yaani hiyo ndo conclusion yako.
Ya, wamemfanyia figisu na asikate tamaa, lakini kwa sababu hata Vanessa alisema na yeye alitoka nyumbani anajua kwamba nimeshashinda, afu mwisho wa siku akaja akajikuta hayupo. Umeona? Kama kweli kama hii issue ilikuwa ni ku like na comments, umemfanyia figisu, kwa sababu issue kinaonekana kabisa kwamba comment amemzidi, like amemzidi. Labda kuna kitu kingine sasa ambacho walichokuwa nakiangalia, hatujui sisi. Kuna labda kuna vitu vingine, kuna nini, labda kuna comment labda za kumsifia labda ni moto huyu jamani, moto au ni fire sana. Lakini watu wengi sana namuona Mahombi na alikuja ni msanii mkubwa, alikuja aka comment naye Diamond aka comment. Maanake of course bana, watu jui sisi hatujui.
Imekuuma.
Imeniuma sana dogo kutochukua hii tuzo. Imeniuma of course.
Hadi Mohombi bwana yupo bwana.
I need coconut, huyu msanii mkubwa sana huyu Mohombi. Sasa hatujui ni nini, lakini ndio hivyo Innoss'B bana alipigwa chini na tuzo ikawa
Mimi nasema labda kuna utaratibu mwingine wa kuna nini. Siamini kama hizi likes na comment. Kama ni likes na comment basi huu ni wizi wa macho macho.
Of course ndo maana nakwambia, na kama kuna njia nyingine Diamond asingeweza kuacha kusema kwamba sisi tunapiga kula kwa njia hii, kwamba tunataka tuzo ije.
Wizi wa wazi.
Diamond aliandika kwamba tunataka tuzo ije nyumbani, nenda kwenye page ya mshikaji ukalike na kucomment. Yani andika neno ka like na comment, kwa maana yake ili tuzo ije kwa ije ya BT ya BT, si ndio?
Sio kwenye page ya mshikaji, page ya BET kwenye picha ya mshikaji.
Kuna BT NTL, si kwa BT NTL, ndio Diamond aliandika hivyo. Tafadhali naomba nenda kwenye page ya BET kisha like. Unaona? Diamond anakuambia kisha like na comment kwenye picha hii ya official Innoss'B ili kumwezesha official Innoss'B kushinda hii tuzo. Unaona? Ya BET.
Maana hiyo ndio ilikuwa namna ya kupiga kura.
Ilikuwa ndo namna ya kupiga kula. Huyu ni ndugu yetu, hivyo ushindi wake ni ushindi wetu. Let's go To the world, unaona? Kwa maana yake alikuwa yaani ilikuwa ndio njia ya kulike na comment, lakini sasa kalike